Kilichokuwa kinamtesa ni udhaifu uliokuwa umekaa ndani ya moyo wake. Alifikiri ukiolewa ndoa basi amemaliza majukumu ya ndoa. Yule baba muda wa jioni akamwita mke wake, akamwambia, mke wangu, unaoneje kwamba tumpandishe binti huyu mshahara? Inaonekana anafanya kazi vizuri sana hapa nyumbani. Kwa sababu yule mama amekamatwa na pepo la udhaifu. Akasema ni kweli tumpandishe mshahara. Wakampandisha mshahara. Yule baba tena siku nyingine akaleta ajenda nyingine. Akasema kwamba unaoneje huyu binti tumfukuze hapa nyumbani aondoke kwao. Yule mama akasema ni kweli huyu binti anaonekana amekuwa, ni afadhali tumuondoe hapa nyumbani arudi nyumbani kwao. Kumbe yule baba anatafuta namna ya kumwacha yule mke wake kwa sababu anacheza na TV muda wote. Ameacha kuitumikia ndoa yake, ameacha kuienzi ndoa yake, ameacha kumheshimu mume wake, anahangaika na TV, anahangaika na season. Yule binti wakamtoa pale nyumbani. Yule baba kaenda kumpangia nyumba sehemu nyingine. Alipompangia sehemu nyingine, yule baba alipotoka kazini, ile gari badala ya kwenda kwa mke wake pale, ikakata kona ikaenda kwa yule binti alikompangia nyumba. Ikapita siku ya kwanza, yule baba anaenda kule. Ikapita siku ya pili, siku ya tatu, mpaka wiki ikaisha. Wiki ilipoisha, mama yule akakaa kwenye mateso. Mama yule akakaa kwenye hali ya masononeko. Yule mama akakaa kwenye hali ya kuhangaika sana. Yule mama akafika mara akakosa nifanyeje sasa cha kufanya. Wakati tunapita eneo lile pale, tumetoka kuhubiri injili sehemu, akasema, samahani watumishi, nina shida, ninaungua kwenye moto, ninateseka watumishi, naungua kwenye moto, naomba mnisaidie. Na sisi tulipofika mahali tumetoka kule tulikotoka, tukasimama. Aliposema naungua kwenye moto, tukimtazama tunaona moto hatuuoni. Kumbe naungua moto uko kwenye moyo wake. Tukasema, mama, unasema naungua, mbona moto hatuuoni? Akasema, moto hamuwezi kuuona, lakini ninaungua, naomba mnisaidie watumishi wa Mungu. Tukashuka kwenye gari tukasema, mama, eleza. Akasema, mimi nilikuwa namfanya kazi pale nyumbani, na yule binti nimemlea akiwa ni mdogo, lakini mpaka amekuwa mtu mzima sasa, amenyang'anya ndoa yangu, ameniibia mume wangu. Sisi hapa nyumbani ni matajiri, tuna nyumba nzuri, tuna gari, lakini leo hii mume wangu ameshahama nyumbani pangu, ameenda kuishi na yule binti karibu mtaa wa tatu. Kwao niko kwenye moto nateseka. Tukasema, mama, kilichokuwa kinasababisha tunaomba tuambie, kwa nini mume wako ameondoka kwenye ndoa yako? Akasema, watumishi, kwa kweli niseme ukweli, wakati ananioa tulikuwa tunaishi vizuri sana. Nilikuwa ninafuata nguo zake na alikuwa anazinyosha hata kuzinyosha. Tulikuwa tunakula vizuri, hata kwenye meza tunakula kwa pamoja. Lakini kweli ilifika mahali nilikuta tu roho moyoni mwangu kaanza kukataa kula pamoja naye. Lakini nikakuta muda mwingine hata kitoka kule na mzigo nilikuwa simpokei, na wala sijawahi kumpigia magoti. Yule binti ndio nilikuwa ninamtuma, nasema kampokea baba yako, anampigia magoti. Kwa akaniacha mimi, akaamua kumuoa binti yangu wa kazi. Naomba mnisaidie katika hili. Tukamwambia, mama, wewe ndio umeuza ndoa yako, wewe ndio umesababisha mume wako aondoke. Sasa ili mume wako arudi kwenye ndoa yako, lazima ukubali kumpokea Yesu. Lazima utubu yale uliyokuwa unamfanyia mume wako, ndipo mume wako atarudi kwenye ndoa yako. Yule baba akasema, watumishi, niko tayari, naomba mkaribie nyumbani kwangu. Tukafunga safari tukaondoka kwenda nyumbani kwake. Tulipoingia pale sebuleni, yule mama tukamwambia, mama, huyu mume wako ina maana anapokuja hapa nyumbani, wakati kabla hajaondoka kwenda kule, alikuwa anakaa kwenye kiti gani? Akasema hiki hapa. Tukasema kaa kwenye hicho kiti.
Tunaenda kukuongoza maombi ya toba. Uombe kwanza toba mbele za Mungu kwa ajili ya yote uliyomkosea. Akakubali yule mama, tukamuongoza sala ya toba. Alipotubu yote ambayo amemkosea, tukasema muite mume wako sasa kwa jina la Yesu. Akamwita mume wake kwa jina la Yesu. Akasema, mume wangu, naomba unisamehe mahali uliko, yawezekana nimekukosea mambo mengi sana. Alipotamka lile neno, nasi tukazisemesha mbingu mahali pale. Tulipoomba mahali pale, tukasema mbingu zimesikia na tunaamini mume wako atarudi kwa kuwa umetubu mwenyewe. Tunapotoka nyumbani kwa yule mama, tunafika barabarani, tunakutana na mume wake, yuko kwenye gari lake ndani, anarudi kwenda kwa yule binti ambaye amemuoa mfanyakazi. Alipotuona tumeongozana na mke wake, akasimamisha gari yake. Aliposimamisha gari lake, akamwambia mke wake, akasema hauliongozana nao ni akina nani? Akasema ni watumishi wa Mungu. Yule baba akasema, watumishi wa Mungu, karibu. Umetoka wapi nao mke wangu? Akasema nimetoka nao kule nyumbani. Akasema kwa kuwa wametoka nyumbani kwangu na sisi tumezisemesha mbingu kwenye ulimwengu wa roho, mbingu zinamtafuta. Yule baba akasema na mimi nakaribia, basi twendeni tena kule nyumbani ambako ndiko tumetoka kufanya maombi. Tukaamua kurudi tena, kurudi pale nyumbani kwake. Tuliporudi pale nyumbani kwake, tukaenda kukaa kwenye viti. Tulipokaa kwenye viti vingine, akaenda kukaa kwenye kile kiti ambacho mke wake alikuwa anamuita. Alipokaa kwenye kile kiti, nguvu ya Mungu ikaendelea kusema naye. Tukafanya maombi mahali pale. Tulipofanya maombi mahali pale, yule baba akafika mahali akasema, kwa kweli watumishi wa Mungu nawashukuru sana kukanyaga kwenye nyumba yangu. Ni kweli ndoa yangu imeyumba, ni kweli ndoa yangu imefika mahali imevunjika, lakini kwa sababu mmeingia kwenye nyumba yangu, na mimi niko tayari, watumishi wa Mungu, kumpa Yesu maisha. Kama mke wangu amekubali kutubu makosa yake yote, na mimi niko tayari kuachana na yule binti, kuambatana tena na mke wangu. Tukamwongoza sala ya toba mahali pale. Leo hii wameungana wote wawili, wamekuwa ni mwili mmoja. Wamekuwa ni mwili mmoja. Lakini kilichokuwa kinatesa ni pepo la udhaifu. Na yawezekana wewe pepo la udhaifu linakutesa kwenye ndoa yako. Haya, nikuulize mama yangu, unakula na mume wako sasa? Haya, wewe baba, unakulaga na mke wako kwenye meza pale unapokula? Kule unakoenda kula chipusi kwenye migahawa, umewahi kwenda na mke wako? Kinachokutesa ni udhaifu. Kinachokuhangaisha ni pepo la udhaifu. Na ndio maana Yesu alimkuta yule mtu amekaa kwenye lile birika. Anasema unataka kuwa mzima? Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Udhaifu ni kitu kibaya sana. Udhaifu ni kitu kibaya sana. Na ndio maana unafika mahali unakuta mwanaume unashindwa kumuonyesha hata mke wako, unaonyesha wake wa wenzio. Humtunzi mke wako, unaonyesha wake wa wenzio. Pepo la udhaifu liweze kukuachia. Mgeukie Yesu Kristo, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukikaa ndani ya Yesu iko raha. Ukikaa ndani ya Yesu uko uzima. Ukikaa ndani ya Yesu utaiona furaha ya ajabu mno. Haleluya, haleluya. Ninasema haleluya, haleluya. Ukikaa ndani ya Yesu Kristo iko raha ya ajabu. Kwa pepo la udhaifu linaua. Pepo la udhaifu linakufanya uwe mtumwa. Pepo la udhaifu linakufanya udharaulike. Ni heri ukakimbilia kwa Yesu. Ni heri ukakimbilia kwenye usalama. Ni heri ukakimbilia kwenye uponyaji. Na wewe baba yangu ambaye umekaa kwenye hali ya mateso, umekaa kwenye hali ya kuhangaika, umekaa kwenye hali ya masononeko, natamani siku ya leo uweze kumgeukia Yesu Kristo, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Natamani mama umgeukie Yesu, natamani kijana, ninatamani binti umgeukie Yesu Kristo, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umekaa kwenye mateso, imetosha. Umekaa kwenye hali ya kuhangaika, imetosha.
Mgeukie Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utaiona raha ya ajabu inayoponya na kuokoa. Naomba mahali ulipo wewe ambaye unasema kwa kweli, ninajua kabisa kwamba ninamnyanyasa mume wangu, ninajua kabisa kwamba ninamnyanyasa mke wangu, ninajua kabisa kwamba nimekaa kwenye hali ya udhaifu, ninajua nimekaa kwenye hali ya mateso. Unasema ninatamani kuokoka, unasema ninatamani kumpa Yesu maisha. Kwa kuwa maombi hayana umbali, mahali popote ulipo, nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu Kristo itakutembelea. Nyosha mkono wako wa kulia, nataka niombe kwa ajili yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo ya pekee kabisa ambayo umeniita nami nimeitika. Ninatubu dhambi zote ambazo nilizitenda, ninazozijua na nisizozijua. Naomba unisamehe. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima. Kata kila kamba na minyororo yote ya adui shetani inayonizingira. Futa kila laana na mikosi yote. E Bwana Yesu, nafungua mlango wa moyo wangu. Ingia ndani yangu, ufanye makao ndani ya moyo wangu. Nami niko tayari kukutumikia katika upya wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea. Amen. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, huyo msikilizaji wa ujumbe wa neno lako ametubu mbele ya uso wako e Bwana. Ametubu kwenye kinywa chake na moyo wake umekiri ya kwamba anamkataa shetani na kazi zake zote. Bwana Yesu, endelea kutembea pamoja naye, endelea kumuongoza kwenye uweza wako na nguvu yako e Bwana iendelee kuambatana pamoja naye. Lakini pia kuna ambaye ni mdhaifu kwenye mwili wake, lakini anatamani e Bwana uweze kukutana naye. Wengine ni ndoa, wengine ni watoto, wengine ni elimu, ni ajira zinasumbua, lakini wengine ni misiba inawaandama. Bwana Yesu, watembelee, waponye, wahurumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninawasogeza wababa hao, wamama hao, ninawasogeza mabinti na vijana, ninawasogeza kwenye uweza wako, mabibi na mabwana wote ambao wanasikiliza ujumbe uwe Bwana, ninawasogeza kwenye uweza wako. Nguvu yako e Bwana ikaambatane pamoja na wao. Ponya kila matatizo yanayowasumbua, wahurumie kwa neema yako. Kila vifungo vya mateso vinavyowashikilia viweze kuachia kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen.